Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Na mbele yako nipo naye hapa mchambuzi wa masuala ya kabumbu wanamuita Mwayombo. Na leo tunakwenda kujuzana baada ya masiku kadhaa watu wa Galaxy itakuwa wamemisi sana. Kaka, uko poa?
Mimi niko poa.
Wema?
Fresh.
Bana, Galaxy watu wanauliza bana, kitambo sana Mwayombo yuko wapi?
Nilienda kuoa.
Unaenda kuoa?
Ile nilifika kule bwana nikapewa talaka tena.
I see.
Siku hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtazamaji wa Galaxi Media hapa hajaolewa, mimi natafuta mke.
Kama kuna mrembo yoyote.
Maana huko nimetolewa nje unajua.
Basi sawa bwana, tuzungumze kwa kuanzia na habari ambayo ndo iko mjini sasa hivi. Simba Sports Club, hakuna timu nyingine ambayo unaweza kuizungumzia sasa hivi kwa Tanzania hii. Simba Sports Club wako finali second leg, kwa maana ya kwamba finali ya mkondo wa pili inapigwa kule Zanzibar. Kwanza kitendo cha uwanja kupelekwa kule, kwa nini hii kitu ilizua sintofahamu?
Ni mentality ina mawazo ya watu kwenye vichwa vyao. Kwa sababu watu wengi wanaamini Simba ikiwa Dar es Salaam, hasa ikiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, inaenda kuibuka na ushindi ama inaweza kashinda. Lakini wanasahau kitu kimoja, Simba ameenda nusu finali kupitia uwanja wa Zanzibar wa New Amani Complex.
Dhidi ya Stellenbosch.
Yes, lile bao moja ambalo alifunga Ahoua pale lilitosha kuwapeleka Simba wapi? Finali. Kwa hiyo kitu ambacho kimezua utata ni mentality, na sijashangaa kwa sababu hata wale Berkane wenyewe ungewatoa pale katika ule uwanja wao, ule uwanja wa manispaa ya Berkane, uwapeleke Mohamed V kule mjini Casablanca, wangekuwa ugenini. Yeah, na wangeamini wapo sehemu mbaya kwa upande wao. Sababu nimekuwa nikifuatilia pia tena nafuu sisi kule Morocco Berkane haikubaliki.
Berkane.
Inakubalika kwenye eneo ambalo wanatokea tu, lakini ukifuatilia comment za mashabiki wa Raja, FAR Rabat, Wydad, wani wameshinda 2-0 Simba, wameshinda 2-0 Berkane, lakini wanawaambia bwana, mkienda Tanzania mtafungwa 3, mkienda Tanzania mtafungwa 4. Ni sasa
Yaani wanawashambulia kama wao ni Watanzania vile.
kwa sababu wanapenda kupitia kwenye ukurasa wa mwandishi yule maarufu wa pale Morocco anaitwa Amine Boutaouli. Alikuwa na kila kiandika wao wanapokuja kucomment pale, bwana nyinyi hamna lolote, mkienda Tanzania mtoboi, mkienda Tanzania hivi, maneno mengi sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata wao wangekuwa ugenini, wangeenda kucheza Mohamed Stade V. Lakini faida ambayo Simba naipata, Simba Zanzibar bado sio mgeni. Kwa sababu ukienda kule utakutana na mashabiki wake wengi tu. Yeye ni tofauti na Berkane anavyotoka kwake kwenda kucheza mjini Casablanca.
Mohamed wa tano
Yes, hakuna mashabiki wake kule. Itabidi asafiri nao. Lakini Simba akitoka pale, akitoka hapa akienda Zanzibar ana mashabiki.
hata sipoenda na mashabiki.
Aende yeye tu, yani iende timu tu. Ikifika kule watu wa kuipokea wapo. Watu sio wa kupiga fitina wapo, watu wa kupiga kelele wapo, watu wa kuwatuma kumwaga nani uwanjani wapo. Ina maana watu wote wapo. Kwa hiyo ile mimi naamini kitu ambacho kimewaumiza wengi ama hasa mashabiki wa mpira Tanzania ni kuona Simba acheze Benjamin Mkapa, kwa sababu wanajua Simba akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa anakuwa monster. Mechi zake nyingi anafanya maamuzi. Lakini sasa hii ni kazi kwa mwalimu Fadlu Davids, ni kazi kwa wakazi wa Zanzibar, ni kazi kwa wachezaji wenyewe kuonyesha New Amani Complex inaweza kawaandikia historia mpya kwenye mpira wa Afrika kwa kutoa ubingwa. Yeah.
Lakini bado watu wengi wakawa pia wanazungumzia hapo kwamba mchagua jembe sio mkulima, wakiwa wanamaanisha kwamba kwa nini Simba wanaanza kuzungumzia swala la uwanja wakati wao wanajiamini timu inaweza kucheza sehemu yoyote.
Simba walikuwa sahihi kulia kuhusu uwanja kwa sababu Benjamin Mkapa maajabu yao mengi wanafanya hapo, mechi zao nyingi ngumu ambazo wameshachezea vipigo huko, wakitaka kubadilisha taswira wanakuja hapa
Kwamba issue ni kwamba njia uliozoea ndo njia fupi zaidi.
ndio ni sawa sana leo hii Al Ahly ukamtoe Cairo International Stadium, mwambie bwana wewe nenda kacheze katika uwanja wa Al Salam ama uwanja wa Petrojet.
Hakuelewi yani.
Hawezi kukuelewa kwa sababu yeye ile njia ndo anayojua, anaamini yeye akiwa pale, hata kama anatolewa, simuona Mamelodi juzi kamtoa pale pale, lakini anaamini mimi hapa napita. Hiyo ni mentality kichwani. Ndio maana nimekwambia ni kwenye fikra za watu wanaamini Simba akiwa Benjamin Mkapa anakuwa hatari sana, lakini wanasahau hata Zanzibar ni Tanzania. Alafu pia hata Berkane mwenyewe atakuwa mgeni zaidi aje icheza kwenye ule uwanja. Umeona? Simba amecheza mechi mbili. Lakini yule Berkane msimu huu Simba amecheza mechi mbili pale, lakini Berkane hajacheza mechi yoyote, inawezekana na miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi naamini hakutakuwa na sababu yoyote ya msingi, yani kusingizia kuhusu uwanja bana, kusema uwanja umewakosesha ubingwa Simba, sio kweli.
Hiyo haipo.
Hiyo haipo. Yani Kama Simba Jumapili atakosa ubingwa, nisianze, yani mimi sitataka kusikia visingizio vya uwanja. Yani kwangu mimi sitasimama upande huo.
Isiwepo hiyo. Na ile swala la watu ambao tayari walikuwa wananunua tiketi, ndio tuliona pale CVIP sold out, sijui nini, zile sold out zile. Baadaye jana akasikika afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akisema kwamba pesa ambazo mmezikatia tiketi itabidi zitumike kwenye Simba Day. Wengi wakiwa wanazungumza kwamba Simba mnapigwa hapa, mashabiki, kwamba viongozi wa Simba wanawapiga washabiki zao na wanachama.
Hivi hiyo Simba Day itakuwa mwezi wa ngapi?
Nadhani ile inakuwaga ligi ikiisha, ligi wakati nataka kuanza.
Sasa chani, unajua kuna chani inapigwa Tanzania mwezi wa 8.
Naelewa.
Hii bana itabidi wafafanue zaidi.
Yes, mabonanza ya ufunguzi wa ligi.
Ndiyo, lakini viongozi wa Simba watakuwa wafafanue zaidi. Mimi hapa sijaelewa kiukweli. Kwenye hii issue, mimi nafikiri tuje tutengeneze mfumo wa mtu akinunua kwa kutumia zile N card au ana uwezo wa kurudisha pesa yake.
Kwa sababu hapo wamezungumzia hivyo, kuna wale mashabiki wengine so wa Simba unajua walikata tiketi kwa ajili ya kuona finali kwa sababu ni mchezo wa mpira, kuna watu wanapenda tu football na wengine inawezekana ni wa Yanga kabisa.
Yeah. Ndio. Ndio maana nimekwambiaje? Yaani kwenye issue kama hii mimi haijakaa vizuri kwa upande wangu, sijaielewa. Ndio maana nafikiri ifike muda sasa zile kadi ambazo zinatumika kuingia uwanjani ziwekewe mfumo, yani ukikata ile tiketi kama akijapigwa, yes, kama akijapigwa unakirudisha tu pap.
Wewe unaweza kurudisha. Kwamba unakubaliana kwamba hawa jamaa kama wanataka kufanya utapeli.
Naona kama kuna ujanja kwa sababu tumezoea Simba Day inakuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kuna chani mzee. Ina maana ligi inaweza kaanza mwezi wa 9. Sasa ile sita expire ile. Mimi hapo sisimami nao. Hapo yani kwenye issue sisimami nao.
Haujaungana nao. Na wale wengine
Japokuwa mimi naamini kwa upande wao wanaamini wapo sahihi kwa upande wao, lakini kwa upande wangu mimi naamini si sahihi.
kuna wale ambao pia wao wanaamini kwamba hizi tiketi huenda labda walizani zitakwenda kutumika kule Zanzibar kwenye mechi hiyo ya fainali. Wengine wakisema hiyo haiwezekani kwa sababu kuna wengine labda walikuwa hawana plani hizo za kufika kule.
Ya, ni sahihi kwa sababu ulikuwa unauza tiketi za hapa, kuna mwingine labda alinunua tiketi 7,000. Ana buku tu ya kwenda uwanjani, anakaa maeneo haya ambayo tupo Tazara hapa. Kutoka hapa mpaka Lupaso unatembea tu hata kwa mguu.
Chapo tu hapo.
Unatembea tu pap pap pap. Umeshafika Lupaso. Una tiketi yako ya buku 7, unazama ndani, unaangalia mpira, baadaye mdogo mdogo unatembea hadi Buguruni hapo.
Wengine wanakaa kwa Ziziali hapo chapo tu.
Kwa Ziziali hapo tu umeona. Sasa wale hawana pesa ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Simba wauze upya hizi tiketi. Ilikuwa ni lazima. Yaani isingewezekana. Yani sio wote ambao utawashawishi hapa kwenda Zanzibar.
Ndio ile mtu mwingine umtoe mkoani, nauli ya mkoani afike Dar es Salaam aende Zanzibar.
Mimi kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Agley. Agley Mtweve kutoka yupo Sumbawanga kule. Aliniambia kulikuwa kuna mabasi 10 ya Simba.
Yamejiandaa kuja hapa kwenye fainali.
Makubwa yale yamejiandaa kuja kuangalia finali hapa. Mabasi 10.
Na yote yalikuwa yamejaa.
Yani yote hayo full, wote wamekata.
Na ile inakuwa ni watu 50 unajua inapita.
Sasa piga hesabu 50 mara 10 walikuwa watu wangapi?
Peleka tu 50 mara 10 hapo.
Umeona? 500 hiyo.
500 hiyo.
Sasa kuna mashabiki kutoka Sumbawanga walikuwa wameshakata tiketi wanataka kuja kuangalia mchezo huo Lupaso. Sasa hawa ni ngumu kuwavusha Zanzibar.
Kweli.
Yes, umeona? Kwa ina maana wameshakata tamaa. Yeah, kwa ni kuuza tena tiketi kwa Zanzibar wapo sahihi, isipokuwa tuwalaumu wenye mamlaka ambao wanaumiliki uwanja wa Taifa. Yeah, ndio chanzo cha mambo yote haya. Unajua uwanja wa Taifa tangu mimi naanza kujua wenyewe unajaga maji tu. Unakumbuka kipindi kile Simba anacheza na No, achana na hiyo.
Alikuwa ni timu ya South.
Kuna mechi ya Simba na Yanga.
Unakumbuka mechi ya Simba na Yanga?
Yes, alifunga goli jamaa yule alikuwa Brazil wa Yanga anaitwa Coutinho, sijui ile mechi.
Coutinho, Andre Coutinho.
Kuna mechi nyingine Azam na Yanga. Kipindi hicho mechi uwanja ushaja maji ule.
Akina Jaja ile.
Haya tumekuja juzi juzi hapa Power Dynamo na Simba.
Na Simba.
Watu
Morrison anatembea kwenye maji juu.
Morrison alipata umaarufu kwenye maji.
Nakumbuka tena.
Umeona sasa pichi ilivyokuwa kipindi kile. Unakuja kwenye mechi ya Al Masry juzi. Umeona?
Itoshe kusema kwamba hata CAF wenyewe kwenye swala hilo wamefuatilia pia kupitia mechi za nyingine, pengine wameona hii ni kawaida, ikifika mashindano haya hiki kinatokea.
Yaani CAF wanajua ikiwa Tanzania ukienda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kipindi cha mvua uwanja unajaa maji.
Wakati kama huu kipindi cha mvua.
Sasa wale wanaomiliki uwanja miezi mitatu sijui minne iliyopita walitudanganya. Walituambia wanabadilisha pichi, wanabadilisha, wanaitengeneza iwe katika standard nzuri. Matokeo yake wakachomoa hata ile mipira kupitisha maji. Hii hao wakandarasi waliwatoa wapi kwanza?
Au wakandarasi alikuwa mshikaji wangu hapa Idrisa.
Idrisa, pengine alikuwa Idrisa bana.
Yaani mimi hao wakandarasi hao wakandarasi ndio ibidi kwanza tuwaandame.
Kwa nini umefanya hivi?
Yaani Simba wasianze kulalamika na Kafu. Unajua Kafu wamenyoka. Mimi nilikuwa najua tu Kafu wameshatoa maamuzi yao bwana. Mechi inapigwa sehemu fulani unafikiri watakubali. Wale sio TFF wale. Utakuwa waonea. Simba ni timu ndogo sana kwa Kafu. Yes. Yaani zile timu kubwa zenyewe wanazikazia. Yes, wanazipiga rungu. Itakuwa Simba ambayo haina hata historia kuwa na kombe lolote hapa Afrika. Au Berkane wenyewe hao bado wana mataji mawili sijui wanatafuta la tatu ili, lakini bado ni wadogo, hawana nguvu yoyote labda kuja kuwatikisa Kafu kwamba bwana hivi na hivi. Mfano Berkane labda akakutana na Mamelodi afu anza kupiga kelele sijui ni ngumu.
Atoboi.
Atoboi. Sasa itakuwa Simba ndugu yangu. Yaani mimi mashabiki wa Simba na wadau wa soka Tanzania, watu ambao tunatakiwa kuwataki kwa nguvu zote ni wale waliokuwa wanatengeneza ule uwanja pale.
Ule uwanja.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa tushuhudii lile tope ambalo tunaliona pale. Umeona? Lile tope ambalo tumekuwa tunalishuhudia pale. Lakini saizi kuna tope pale lilitokea katika ile mechi ya Al Masry. Mimi naamini wale wachezaji walala hoi, unajua.
Watu hadi wana mopu.
Wale wachezaji kwanza walala hoi, unajua vile vinjumu vile kukimbia kwenye lile tope. Ah, ilikuwa sio poa. Na hapo hawakufanya warm up mle, wangefanya warm up mle. Yaani ule uwanja waliotengeneza ile picha walitupiga vibaya mno. Mimi nakwambia vibaya mno.
Sawa, tuzungumzie basi na mchezo wenyewe. Simba waingie kwa namna gani kuelekea mchezo wa pili, maana tayari wako nyuma kwa idadi ya goli 2-0.
Unajua bwana, mpira wa Afrika watu wengi wanaweza kawa hawauelewi, ila mimi nimefuatilia sana mpira wa Afrika na miaka mingi naangalia hizi mechi za Afrika. Na nimeshashuhudia fainali nyingi sana za maajabu ajabu hivi hivi. Yaani mtu anaongoza akienda ugenini anafanywa comeback ya kibabe, we huwezi kuamini hizi fainali mbili. Simba na nafasi ya kushinda, ashindwe yeye tu. Mimi naamini hivyo.
Simba.
Yes. Mpira wa Afrika inawezekana kuna vitu Simba hawajasema walivyofanywa Morocco, tukaona wana performance mbaya kipindi cha kwanza. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa Afrika. Hata wao wanaweza situambie watafanya nini, tukaja kuwakataa Berkane. Yaani wale Berkane ambao watu wamewasifia juzi wana kiungo fulani hivi yule yule, unaweza kwenda pale Zanzibar ukajiuliza huyu ndo yeye huyu.
Huyu Kamara ndio huyo anayezungumziwa.
Huyu ndo yeye, ndo Kamara huyu ndo beki Kisiki huyu ambaye tulikuwa tunamzungumza yule beki wao Kisiki yule Burkina Faso yule Yusufu Dayo, huyu ndo yeye huyu.
Yusuf Dayo.
Ni kitu cha kawaida unajua kwenye mpira wa miguu. Yaani mpira wa Afrika upo hivyo. Yaani unaweza ukashangaa wale Berkane wakawa wazito pale, wakapiga magoli ya ajabu hata usiamini. Yaani mimi sijui.
Wanapuliziana au?
Ndio maana mimi msimamo wangu umekuwa ule ule. Simba na 80% ya kupindua haya matokeo na kuchukua ubingwa.
Kwamba umempa Berkane 20% pekee.
Yaani Simba na 80% kesho kutwa ya kushinda hii mechi. Ya kupiga 3-0, hata 4-0, hata 5 Simba anaweza kashinda.
Berkane wana wagumu Mwayombo kweli.
Wagumu ndio, wagumu ndio. Yaani wagumu ndio, mimi sikatai. Lakini huu ni mpira wa Afrika.
Yaani nilichokuwa nakiona mimi katika ule mchezo wa kwanza ni kwamba wale Berkane walikuwa ni kama ni yani wale wachezaji wa Berkane tuseme ndio estukizi. Yaani anaamua ile biti mimi nilipige kwa staili hii, sasa hivi nipande tempo iwe juu, nishushe chini, walikuwa wanaamua wao.
Mbona hujiulizi kipindi cha pili ile biti lao lilishindwa kufanya kazi?
Sasa muda ule si ndio kwamba wakaona ngoja tuwape mpira, hebu ngoja tutulie.
Hicho sio kwamba mpira, yani na wao wenyewe wewe unafikiri kwa wataki kufunga magoli zaidi ile mechi. Wao wenyewe walikuwa wanajua sasa hapa tutakuwa kwanza tulinde ushindi wetu. Hawa jamaa wanaweza kupata goli.
Ikawa hatari zaidi.
Wakaanza kucheza kwa kujihami, yes. Kwa sababu kama Simba angepata goli ina maana mechi ingekuwa imeisha. Simba angekuja kutafuta kushinda goli moja tu hapa. Huu ni mpira wa Afrika kaka, mimi nakwambia. Huu ni mpira wa Afrika. Mimi naujua vizuri mpira wa Afrika. Mimi ni timu chache sana za Afrika ambazo zinacheza kiwango hicho hicho nyumbani na ugenini, na ni timu za Afrika Kusini tu.
Ahli pia hayupo.
Afrika hii. Ahli mwenyewe anashindaga ugenini. Mechi zake makombe yake mengi sana anachukua nyumbani.
Anatesekaga hata kwa Mkapa hapo.
Ahli mechi zake nyingi anashinda nyumbani. Umeona? Lakini wewe waangalie Mamelodi anaweza kaja kwako akatoa sare 1-1, ukaenda kwake 1-1. Kawaida. Ni maisha ambayo ameyazoea, yani ni timu ambayo inacheza sehemu yoyote. Lakini hizi timu nyingine hazina uwezo huo. Na ukiangalia staili ya RS Berkane, kama Simba watacheza pasi fupi fupi karibu karibu, wakiwanyima nafasi ya kuwafanyia shambulizi ya kujibu, wakaongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji, wanawafunga. Timu yani staili unacheza Berkane, ili uweze kuwafunga ni lazima ucheze pasi fupi fupi, muwe karibu karibu, ili mkipoteza mpira mnakuwa kwanza kuuchukua wenyewe.
Lakini Mwayombo wakina Kibu Dennis, Elie Mpanzu, hatukuona ile makeke yao. Wengine wakazidi kumdogosha kwamba Mpanzu ni mchezaji wa mechi ndogo huyu.
Kaka, mpira wa Afrika huu mimi nakwambia, wewe hujui.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mpanzu alimchokonoa nini?
Mpira huu wa Afrika mimi sitaki nifunguke vyote, ila mimi nakwambia Simba mpira huu ni wa Afrika, kuna kitu walikutana nacho.
Bwana, hakuna atakaye kufunga Mwayombo.
Hata kama hakuna atakayenifunga siwezi kusema hizo kodi, lakini mimi nakwambia huu ni mpira wa Afrika. Simba kuna kitu walikutana nacho kule. Ndio maana nimekwambia performance ile waliokuwa nayo kule Berkane, watu wanaweza kawakataa Zanzibar. Mimi yani Simba naipa dakika 45 tu za kwanza kurudisha haya mabao mawili.
Dakika 45 za kwanza.
Yes, first half itakuwa 2-2.
Second half watu wanaondoka na kombe.
Yes, sasa hapo ndo watajua wenyewe. Ila kufunga, yani kupata magoli mawili kwenye lango la Berkane, Simba uhakika.
Yule kwa Hamza yule ambaye dakika 0 tu tayari wanasema na malaria.
Yule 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 yule. Yani mimi mpira wa Afrika mimi na uzoefu nao bwana. Alafu mimi najua vitu vingi kuhusu mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika una vitu vingi sana vya nje ya uwanja.
Yaani ukiachana kile kinachochezeka pale.
Na ndio maana hata goli la ugenini hawataki kulitoa. Kwa sababu wanaamini kila mtu anashinda kwake. Ulaya unapigwa mpira popote. Barcelona yupo nyumbani 3-3 na Inter. Amepiga mpira we. Ameenda ugenini. Amepiga mpira mkubwa we 4-3. Umeona mpira ulivyo? Arsenal kapigwa nje ndani na PSG. Kule ni Ulaya. Kule ni Ulaya, ni kitu cha kawaida. Lakini hata zile timu za Ulaya bado zina ngome zao. Yaani kuna viwanja unajua nikienda Stoboi. Santiago watu wanapaogopa, lakini Arsenal ameenda amepita pale. Ehe, ule ni mpira wa Ulaya uko wazi sana, lakini mpira wa Afrika brother una nguvu kubwa. Wewe una vitu vingi. Hizi timu za Uarabuni zinachozizidi timu zetu sisi ni experience kwenye hizi mechi. Kwa kosa ambalo lilitokea, hata kama Afrika Kusini wana mfano Stellenbosch wana uchumi mkubwa hata kuliko hata Berkane. Yaani ni timu yenye pesa nyingi, yani ila bado wanajifunza kwenye hii michuano. Kosa ambalo sisi ama timu zetu nyingi za mataifa ya watu weusi yalikosea eneo moja, tuliwacha Waarabu watawale kuanzia miaka 2004. Wametawala sana, baadaye ndio umeona Afrika Kusini baada ya kusemwa semwa na watu wengi wameanza kufocus huku. Lakini ni taifa ambalo mimi naamini kama na wao Afrika Kusini wangeanza miaka 96 ile ile wamekoma nao haya. Wangekuwa nao majianti. Yani kuna vitu wanafanya wenzetu licha kwa ya kuwa na wachezaji wenye quality, lakini kuna vitu wanafanya. Sisi tuna vipaji vingi sana unajua. Sisi tuna wachezaji wengi sana, mimi nakwambia. Tuna wachezaji wengi, yani mataifa ya watu weusi hayo ukianza kukusanya wachezaji, hawa wachezaji waliopo Simba wanatosha kutoa ubingwa kabisa. Yani wa shirikisho.
Wanatosha.
Ni rahisi sana, mimi rahisi sana kuchukua kombe la shirikisho blaza. Simba angekuwa anashiriki ili kombe la shirikisho. Yani ndani hizi robo robo alizoingia mara tano hizi huku.
Ingekuwa ndo kombe la shirikisho.
Huku angechukua. Ni rahisi sana kuchukua shirikisho. Kule kugumu kule Champions League kwa sababu kule unapita pap Al Ahly huyu hapa. Umwezi kwa chochote. Yaani umwezi kwa pesa, umwezi kwa
So unamfunga uwanjani kama kwa pesa umwezi.
yani inatokea hiyo. Lakini wewe angalia wanamtoa Al Ahly ni nani?
Mnaanzisha mashambulizi, mnamshambulia kamba, refa anaita kati.
Angalia Al Ahly nani na wanamtoa wanapofika kwenye mtoano. Timu ambayo inamuonea ni Mamelodi.
Mamelodi.
Ukitoka hapo Wydad. Hao wengine wote waliobakia hawa wakikutana na Ahly hawatoi hata viongozi wa Ahly. Timu wanayoogopa ni Mamelodi, wanajua kabisa Mamelodi, Wydad wakiwa vizuri. Ahly anajua hachomoki.
Au kwa sababu pale kwa Mamelodi kuna mheshimiwa
Hapana, Mamelodi wana kodi tu, wameanza kumpiga yule hata kabla yake, ni kodi. Ni kodi. Yaani wanajua tu bwana huyu anacheza hivi, anapita njia hii, anapita njia hii na sisi tunapita mlango huu, tunaenda kukutana mbele. Sawa? Kwa kule kugumu, ina maana hata hizi timu zetu hapa Simba na Yanga, yani Simba na Yanga Champions League kule kufika finali, wanaweza kacheza hata misimu mitano mfululizo, hata nusu asifike. Kwa sababu gani? Ya timu zilizopo kule. Umeona? Yaani wewe unapita pap, Esperance huyu hapa. Anakuzidi ubora wa kikosi chako, sawa? Anakuzidi pesa, kila kitu, yani anakuzidi nguvu, yani ile nguvu ya ushawishi. Ana mataji manne ya CAF Champions League.
kama Yanga kapita ile robo finali kai kwa Mamelodi.
Ehe. Umeona?
Na pale angepita pale angaletewa mtu mzito huyo.
Ngumu. Labda uwe na squad kama ya Piramidi. Na Piramidi nini kinawasaidia? Watu wanaofanya kazi Piramidi wamecheza Ahly, wamecheza Zamalek, wanajua unataka upite njia hii, upite njia hii, upite njia hii. Lakini sisi Tanzania ukiangalia pale Simba, yani ukitoa Fabrice Ngoma ndo mwenye mafanikio amechukua kombe la shirikisho. Watu wengi waliopo Simba hawajui utamu wa kucheza finali, ndo wanacheza saa hizi. Yani hata viongozi nani.
Wengi vijana vijana.
Lakini pale Piramidi, ukienda Piramidi, ukienda RS Berkane, watu ambao wamekaa pale ni watu wa mpira, wanaujua mpira wa Afrika, wanajua tunapita njia hii, tunapita njia hii. Sisi bado tunajifunza, na maana sisi baada ya miaka mitano sita ijayo, amini nakwambia tutakuwa tumeshajua zaidi. Japokuwa na wao watakuwa wamesogea, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwatoa. Kwa sababu quality players tunao.
Kwa hiyo kwa mfano kombe la klabu bingwa tutegemee Simba na Yanga baada ya miaka mingapi?
Kufanya vizuri sana sana.
Mitano au?
5 huko 6 7. Kawaida.
Yaani hapo ndo kufanya vizuri, sio kulichukua.
Maana unajua kufanya vizuri inabidi labda umeingia nusu finali mwaka huu na mwakani urudi nusu. Si umeona Mamelodi wameingia nusu finali mara tatu mfululizo, baadaye ya 4 wameenda ya finali.
Yes, na amefika finali.
Umeona walivyopita njia. Mamelodi Hata kama watu wanaona kama wanabebwa saizi, wale jamaa wamepitia vitu vingi wale. Mimi nakumbuka kuna nusu finali 2019. No, 2018. 2018 Esperance alienda kumfunga Wydad finali. Katika ile nusu finali Wydad alikutana na Mamelodi. Nusu finali ya kwanza pale Afrika Kusini Wydad angepigwa 4-0. Lakini Mamelodi alishinda goli moja la Themba Zwane. Magoli matatu yote refa anasema offside. Wakija kurudia hakuna offside. Umeona mpira wa Afrika ulivyo? Yaani Mamelodi walipiga mpira mwingi wakiweka mpira nyavuni.
Yaani kumbe ulichokuwa unamaanisha ndio hiki sasa. Kwamba kuna mbeleko nyingi.
Yaani mpira wa Afrika brother. Yaani kila wakifunga Mamelodi wapi? Ile kodi, yani ile pap. Kuna penalti zilizotokea dakika 90. Kule Morocco Mamelodi akafa 2-1. Angeshinda 4 huku. Kwa sababu hiyo mechi Wydad hawakuwa hata na on target.
Angekuwa kabingwa.
Hata na on target, yani walikuwa wamezidiwa Afrika Kusini pale. Wakarudi tena mwaka mwingine Wydad. Unakumbuka juzi juzi tu hapa. Wameenda finali, wamemtoa Mamelodi kwa nini? Kwa goli la ugenini. Katika ile mechi Mamelodi walistahili kupata penalti kama mbili vya kupewa. Hasa mpira wa Afrika una vitu vingi brother. Tena sio hapa Afrika, hata Ulaya huko. Kina Madrid kuna wakati wanafunga magoli ya offside.
Na bado watu wanaeka kati.
Watu wanaeleka kati, ndio mpira wa Afrika ulivyo. Unabidi uwe mkuu, yani unapevuka unavyokuwa. Kwa mimi timu za Tanzania nazichukulia kama zinakuwa, ila Simba akikosa ubingwa, anamaliza finali nyumbani, utakuwa ni uzembe wa.
Alaumiwe nani sasa?
Yaani Simba ilaumiwe Simba yote.
Simba kama Simba yani.
Simba kama Simba kukosa ubingwa.
Kuanzia mashabiki, viongozi na wachezaji.
Yes, kwa sababu unajua kwenye mpira wa miguu hakuna mshindi wa pili.
Na siku zote anasikika ni yule aliochukua yule.
Na ndio maana naamini kwa naona Yanga walikuwa washamba sana kutamba na medali. Kwa sababu tukianza kufuatilia historia hivi, wewe unaweza kaniambia bana, labda umeshika nafasi ya pili, medali zina msaada gani kwako?
Hazina lolote.
Au kijana wangu unamuona anapita.
Nimemuona.
Au ngoja aje achagize kidogo, anajua mpira. Oya! Nasho! Njoo na wewe.
Katia phone.
Atakuja. Aje aongeze, akuongeze vitu kidogo. Galaxy kiondoka hapo umeshiba bwana. Aje. Sasa ndio maana nakwambia mpira wa Afrika una vitu vingi. Simba wakishindwa hii wasisingizie uwanja, utakuwa ni uzembe na mafanikio yamefeli. Yaani wewe unafika finali unaanza kutamba na medali, ni ushamba.
Kama alichokifanyaga Yanga.
Yanga walikuwa washamba sana. Yanga ni washamba. Yanga ni washamba. Mimi nakwambia.
Yanga alifanya ushamba.
Yani unatamba medali finali, Simba akifungwa hizo medali, yani Simba akifungwa hizo medali wazifiche tu.
Sasa hawajawahi
Hamna utamtambia nani sasa?
Mwayombo, sasa hawajawahi hata kupata hata siku moja, ndo mara ya kwanza.
Huo ni ushamba. Hata kama hujai kupata. Huo ni ushamba bwana. Huo ni ushamba.